Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Miongoni mwa habari ambayo imekuwa trending sana katika mitandao ya kijamii ni issue ya HARMONIZE pamoja na KAJALA kuachana kwao. Na kama bado ulikuwa hujaipata taarifa hii, naomba nikufikishie moja kwa moja popote pale ulipo kwamba ni rasmi KAJALA na HARMONIZE wamebwagana kwa mara nyingine tena, jambo ambalo kiukweli limetushutusha. Mimi pia nimeshtuka, nikaa najiuliza huyu KAJALA anayeandika haya kwamba ameamua kuachana na HARMONIZE ndiye yule aliyesema kwamba Rajabu nitakupenda leo kesho mpaka milele, au kuna KAJALA mwingine? Unajua ni jambo fulani ambalo kiukweli imekuwa ghafla sana, yani sana. Watu wanajiuliza nini kimetokea katikati. Sababu ni nyingi sana ambazo tumekuwa tukifahamishwa imekuwa chanzo cha kuachana kwao, lakini wacha kwanza nikusomee kile ambacho amekiandika KAJALA na kuweza kututhibitishia kwamba wameachana. Zilianza kama tetesi kidogo sana katika mitandao kwamba watakuwa wameachana baada ya kuona KAJALA amedelete picha, video na utambulisho pale kwenye biography yake kwamba yeye ni manager na mke wa HARMONIZE. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia katika biography yake utakuta huo utambulisho haupo, ambapo awali baada ya kuvishwa pete alikuwa ameandika yeye ni manager na ni mke wa HARMONIZE. Sasa KAJALA bwana alikuja na waraka fulani hivi na aliposti ni kama kivuli au picha fulani nyeusi na kuandika, mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. I forgive my ex and I am ready for the next. Alafu pale akaweka hashtag ya nimekoma, alafu akaandika temporary post. Alichokuwa kimaanisha hapa mwishoni kwamba nimemsamehe ex wangu na niko tayari kwa yanayokuja, yani atakayokuja baadaye. Sasa amemsamehe ex wake ambaye ni HARMONIZE. Na maana tena HARMONIZE sasa hivi amekuwa ex wake, sio mchumba wake, mume wake mtarajiwa, wanaelekea kufunga ndoa. Ni kitu gani kinaendelea hapa katikati? Wacha turudie katika ujumbe wake. Anasema mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia. Kile kitendo cha kumsamehe HARMONIZE, yeye pia ni kama binadamu wengine wanavyosameheana, kwa hiyo asichukuliwe kama mjinga. Lakini akasema kwamba nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Kwa nini anasema kwamba anastahili kuchekwa, kubezwa na kudharauliwa pia? Ni kwa sababu ya yale yaliyotokea nyuma. Ni kweli watu wengi sana tulimcheka KAJALA. Hata wewe hapo mtazamaji wa BORAMEDIA, nadhani ulikuwa sehemu ya kumcheka KAJALA kwamba hivi mwanamke ana akili kweli? Yaani mwanaume amemtolea mtoto wako utupu, haitoshi amewaweka ndani wewe na mtoto wako baada ya kutua kutoka Dubai, akawapeleka polisi mkalala ndani, akawafungulia kesi, baadaye ikaja ikafutwa. Anakuja kukuomba msamaha, kukupa tu zile renji mbili, yani moyo umeshasahau, umeamua kumsamehe. Una akili kweli? Hapo ndipo ambapo watu walikuwa wanamcheka. Anasema na kudharauliwa pia. Ni kweli watu wengi walimdharau, kina Juma Lokole walimtukana wakasema hana akili. Watu wengi katika mitandao walikuwa wanamdharau, wanasema aisee, umaskini unaweza kukufanya ukawa ukajiondosha thamani. Hata Mwijaku kuna kipindi alisema kwamba HARMONIZE hafai, anataka kutembea na KAJALA na Paula kwa mara nyingine tena. HARMONIZE anafanya vitendo vichafu, afu KAJALA amefumbia macho. Watu wakaanza kumdharau Mwijaku, wakawa wanasema KAJALA hana akili. Kwa hiyo hapa anasema ni kweli anastahili kuchekwa, kudharauliwa na hata kubezwa, kwa sababu ni kweli. Yani mwanamke unajielewa, unakubalije kumsamehe mtu ambaye amemwonyesha mtoto wako wa kumzaa utupu wake? Kwa sababu ni kama vile sasa nyie wote ni wake zake. Kitendo cha baba kutoa sehemu zake za siri kumwonyesha mtoto wako, kile kilikuwa ni kitendo kibaya sana. Watu wengi hakikuwapendeza, yani kiukweli, ilikuwa mbaya sana ile, unajua. Sasa kile kitendo watu wengi sana walimcheka KAJALA. Kwa hiyo ameamua kurudi nyuma na kusema sawa, alimsamehe HARMONIZE, basi yale ya zamani yapite. Na anaendelea kumsamehe, yuko tayari kwa mengine, lakini kwa hili amesema hapana. Watu wanajiuliza hili ni lipi?
Tuambie sasa, mi bwana nimeachana na Rajab kwa sababu 1, 2, 3. Rajab amenisaliti, Rajab simtaki tena, mapenzi yameisha kwa Rajab, au ni kitu gani? Sio tu unasema kwa hili na stahili sijui nini na nini, tueleze. Lakini miongoni mwa stori ambazo zimekuwepo katika mitandao na zimekuwa zikidaiwa ndio chanzo, inadaiwa kwamba kuondoka kwa ANJELA pale Konde Gang, KAJALA amechangia, kwamba KAJALA amekuwa sababu ya ANJELA kuondoka, wamemalizana na HARMONIZE, lakini ANJELA inasemekana ni mjamzito. Wengine wanadai ujauzito wa ANJELA umeharibika, ila wengine wanadai ANJELA bado ni mjamzito, na inadaiwa, inasemekana kwamba ule ujauzito eti ni wa HARMONIZE na ndio chanzo cha KAJALA kujivua gamba. Sasa kama utakuwa ni wa HARMONIZE, basi HARMONIZE atakuwa jamani na yeye ni mtu tofauti. Sijathibitisha na sina uhakika na ukweli kwamba ni ujauzito wa HARMONIZE, lakini unajiuliza kama itakuwa ni kweli, huyu HARMONIZE ni binadamu wa aina gani aise? Una mke mrembo mashallah, lakini sababu nyingine pia zinatajwa, kuna video vixen sijui nini, kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa katikati, lakini kubwa zaidi ni jambo la KAJALA kuweza kututhibitishia kwamba rasmi ameachana na HARMONIZE. Rajab, nitakupenda leo, kesho na hata milele. Yale maneno yalitoka kwenye kinywa cha KAJALA kweli? Au kuna ile trendi alikuwa anataka kuipata na vile vigari viwili vitatu basi tu ili aweze kuonekana amemkubalia HARMONIZE? Lakini mbona ni kama alikubali kwa moyo wote, matusi, fedheha, karaha zote akazipokea. Leo hii tena mambo yamekuwa sio mambo. Da! Mapenzi shikamoo. Unaambiwa mapenzi shikamoo. Mapenzi kitu kingine asikwambie mtu. Yaani jinsi ambavyo walisameheana, watu wakawa happy, watu wakasema nyie. Yaani KAJALA kamsamehe HARMONIZE, jambo kubwa sana hili. Yaani sijui nini na nini. Mara Mwijaku akaanza kuonekana anaenda ustawi wa jamii kushtaki kwamba HARMONIZE anataka kuwatumia vibaya mama na mtoto sijui nini. Sasa hatimaye wameachana, watu wamekuwa kila mtu anataka kujua undani ni nini tatizo, lakini tatizo inadaiwa kwamba ANJELA eti ni mjamzito, na kama ambavyo unafahamu kwa sasa hivi ANJELA na Konde Gang hawako pamoja. Kuna sababu mbili tatu ambazo hazijataka kuwekwa hadharani, ambazo tuliambiwa ndio chanzo cha kuweza ANJELA kuondoshwa pale, kuondoka, kuachana. Sasa sijajua kama hili ambalo linasemwa kwenye mitandao ndio kweli, basi wacha tuone, ila huwa wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Kweli utajulikana tu. Yaani unaambiwa kwamba hapa Tanzania mtu atakunyima ugali ila hakunyimi maneno. Kwa hiyo maneno tutayapata, ukweli tutaujua. Kubwa zaidi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya BORAMEDIA, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, I'm out.
Kwa habari zilizonifikia hivi punde, jamani, sio kiki wala sio wimbo mpya, hakuna. KAJALA nimeongea naye mwenyewe, yani kashasema basi basi basi, enough, inatosha. Kwa kilichomtokea hata nyinyi mtamuonea huruma. Mimi binafsi nimepanga kumcheka, lakini nimemuonea huruma, ila kesho saa 6 nitaongea jambo ambalo liko wazi, nyinyi mtaelewa. Jamani, sio kiki, ila yule bwana sasa hivi anaifanya kama kiki. Nasikia ipo studio anaitungia wimbo ili kupotezea hiki kinachoendelea alichoandika KAJALA. Niwaambie tu ni kweli wameachana, na sababu kubwa kuachana ni yule mwimbaji wao wa kike alikuwa mjamzito na yani mimba imetoka kubwa tu imeharibika. Kwa hiyo nitakuja kuwapa big.